Mchezo ilikuwa mgumu kama kawaida. Second round kila mtu anapambana, tuna wale wanapambana kuchukua ubingwa, tuna wale wanapambana wasishuke chini. So kwa hivyo ligi imekuwa ngumu, lakini kitu kizuri tumepata matokeo, tumepata alama tatu. Kwa hivyo ubingwa bado tunaona ubingwa ipo, lakini kitu kizuri hizi mechi mbili imenipatia mimi chance ya kupatia wachezaji wengine kucheza, kupata na chance ya kucheza. Kwa hivyo ukipata matokeo hata kama umebadilisha timu hiyo ni unamshukuru Mungu wachezaji kuja kama wengine wajakuwa wajacheza kama Mwalala, lakini unamuona anajaribu kubadilika. So kwa hivyo mimi kama mwalimu sina tatizo lote. Kila mchezaji nampatia chance ya kucheza, na kitu kingine tunapata matokeo.
Kwenye ratiba pale ukiona Simba Queens dhidi ya Amani Queens, wengi walitaraji labda ingekuwa mechi rahisi kwa Simba na pengine Simba wangeibuka na ushindi wa magoli mengi, ila imekuwa tofauti hasa kwenye first half, lakini pia kwenye second half. Dakika 15 za mwanzo Amani Queens walionekana kama wamewamiliki hivi kiasi cha kufanya mchezo kuwa mgumu. Kwako wewe kama coach, namna ambavyo ulikuwa unautazama mchezo jinsi ulivyokuwa unaendelea, unadhani tahadhari ipi ambayo walikuwa nayo Amani Queens kwako?
Amani Queens walikuja na system yao, wakikosa mpira wote wanarudi nyuma. Kwa hivyo hizo timu tunacheza, wanajua tulienda kwao tuliwapiga goli nyingi. Sasa wakija hapa wanasema leo hii lazima tupambane tukipigwa nyingi, tuwezi kupigwa nyingi. Na ile mechi iliisha tulifunga ile, lakini nao pia walikuwa wanacheza hivyo mkwao, wakipoteza mpira watu 10 wanarudi ndani ya box. So kwa hivyo kama mwalimu wanaambia wachezaji tutulie, tucheze mpira. Goli utakuja. Na mimi nikipata goli ya kwanza najua na ya pili inakuja. Kwa hivyo timu inacheza system ya kurudi nyuma, tufunge nyingi. Huwezi kusema hiyo Amani ilijifunga mabao 7 huko, hapa nitajifunga 10. Haiwezekani. Tulikuwa na window transfer, watu walifanya usajili tena, hao wako na watoto wanacheza vizuri. Unaona timu yote ni watoto, kila mtu amejiamini, mimi naweza. So kwa hivyo tunaonekana first half ilikuwa wajazolea na Premier League, lakini sasa hivi second round hakuna mtu amewapiga tano, hata na Fountain Gate ilifunga mabao mawili, lakini karibia mwisho kama mechi inaisha na JKT iliwafunga moja. So kwa hivyo mpira ndio hivyo, watu wanajiandaa, wanajua kila mtu ako na tatizo yake. Anasema mimi nataka ubingwa, ule anasema nataka kubakia kwa ligi.
So mwalimu, magoli mawili na ameonekana kuna baadhi ya nafasi mmezitumia, mmezitengeneza, mmeshindwa kuzitumia. Yaani umeridhishwa na kiwango ambacho amekionyesha Simba Queens leo?
Hata unajua mpira ukija mpira unataka kufunga mabao mengi, lakini umeona tumepiga crossbar kama ngapi? Hiyo huwezi kusema mtu anapiga hiyo naenda ndani inapiga crossbar, unafanya nini? Si piga crossbar kama tano. So kwa hivyo tulikuwa na nafasi ya kufunga, lakini kitu kizuri tulifunga mabao mawili, tumeondoka na alama tatu.
Mwalimu, leo mmeondoka na alama tatu, lakini pia bado bingwa hajafahamika katika ligi yenu. Unahisi ushindani upoje kuelekea michezo hiyo iliyosalia?
Kila siku mimi nawaambianga lazima tujue nani ni bingwa wa mwaka hii kama second last game ama last game. Kila mtu unaona sasa tumebaki watu watatu kwa ukweli. Fountain, JKT na Simba Queens.